La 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 la.
Bwana, jamani haya.
Mambo zenu jamani.
Kufa kufaana.
Salama.
Kwanza hali ya hewa wow.
Mimi tena. Uko poa?
Hali ya hewa inaonyesha hii ni nzuri na safi.
Hali ya hewa inaruhusu.
Jamani warembo wazima.
Mama.
Hongereni kwa urembo kaka Mahesa Boy pale mambo zenu.
Mambo zenu.
Hizi sasa ndio saluni za
Hello.
Ewa. Mtu
kishua.
Kabisa nasi anaonikia.
anatakiwa
Sio shida zako kabisa. Hongera sana.
Pazuri.
jamani.
Hongera.
Hongera. Hongera sana.
Asante, karibu.
Tunakaa wapi?
Mungu wangu, mnaweza kukaa popote, mnaweza kukaa hata
Au popote? Pole, pole. Hata hapa. Usitetemeke, usijali. Unajua huyu hajazoea mambo ya kamera eh? Anakwambia mimi sitaki bwana si.
Vitu azoee.
Maana nataka kabisa kucha.
We. Nataka nikae vizuri. Hapa unatoa huduma gani na gani hapa? Maana
Tuanzie hapa.
hapa. Tunatoa huduma zote za urembo.
Okay. Eti.
Miaka yote huko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo yuko juu juu.
mtoto tu eti.
Siri ya mafanikio ni nini? Kwa faida ya watu wengine.
Urembo. Najipenda na care mwili wangu, yeah.
Okay. Umewezaje wezaje Nancy? Hem, tuambie, au mikopo ya benki? Au kama wanavyosema wakina nani, wakina Nana Dolls, kudunduliza. Au na wewe umedunduliza?
Tunadunduliza tu kidogo kidogo.
Kweli.
We. Kwa hiyo na wewe umedunduliza.
Hongera sana.
Wewe. Na ndo una muda gani tangu umefungua biashara hii?
Leo na siku mbili.
We.
La pili leo.
Siku ya pili.
Kwa hiyo umejiandaa kwa mastaa kuja kukukopa, kuja kukuazima, kuchukua vipodozi vya bure.
Nalo neno.
Wanalipa, wakopi wanalipa.
Na sasa ukizungumzia mastaa, kwanza nimekumbuka niliona Wolper alikuwepo kwenye uzinduzi wa hii sehemu yako. Wewe na Wolper ushikaji wenu ukoje?
Mimi nawapa na washikaji wa muda mrefu sana.
Okay.
Sana. I think zaidi ya miaka 5, 6, yeah.
We. Na mlifahamiana katika mazingira gani?
Asante.
Ya biashara.
Ya biashara.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nafahamu nje ya Wolper, Wema Sepetu ni rafiki yako sana wa karibu, tena mna party pamoja na vitu kama hivyo.
Sana.
Yes, ulifahamiana vipi na Wema?
Tuelezee.
Ni familia naye tu.
Yes.
Yeah.
Ni kipi ambacho uwaga mara nyingi mnakizungumziaga labda hata mkiwa mna enjoy mkiwa pamoja na nini katika stories zenu?
Maisha.
Yeah.
Maisha. Mi napenda sana
Unapenda sana kuzungumzia?
kuhusu maisha.
Okay. Hapo hapo sasa kwenye swala la maisha.
Hapa hapo kwenye maisha. Maisha kuna
Maana kaingia mwenye mke.
Hivi haya maisha mnazungumzia.
Maisha gani?
Ni
Medi Kibongo, maisha gani?
Si maisha tu kama kuwa na biashara, kuwa na mafanikio.
Unazidi kuingia kingi.
Karibu ndani, karibu Nancy.
Kwa biashara.
hiyo biashara unayoizungumzia, mafanikio unayozungumzia, yeye Wema kwa upande wake anasemaje?
Hiyo
Lini naye ataanza?
mbona ana kazi zake anafanya mwenyewe. Kama kile kipindi Kukuzi Wema Sepetu ana vitu vyake vingine anafanya. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya wote kitu kimoja.
Ndio. Okay.
Yeah.
Nadhani
Subiri, Mama Wema umemsikia kwanza?
Sijasikia.
Mama Wema hataki kabisa penzi lake na Whozu.
Kujua, siwezi.
sasa wewe si ndo shoga yake?
Si rafiki yake.
Sasa kwenye mahusiano kila mtu anakuwa na mahusiano yake.
Ndio.
Siwezi kuingilia kusema mama au Wema au mapenzi yao.
Mi najua kwa
Ni watu wawili tu mimi ninavyoamini.
ni kweli. Lakini najua kwa ukaribu wenu ina maana unaendaga hadi kwake au na yeye pia anakuja kwako, ina maana unamkutaga Whozu kule na vitu kama hivyo, na maneno kama ambavyo ameuliza Juma unayasikiaga. Wewe kwa upande wake yeye huwaga anakulilia nini hasa kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni?
Anataka ndoa au anataka nini?
Kwa mfano.
Sijui, hatujai kuongelea vitu kama hivi. Mimi nikikutana na Wema tunaongeleaga vitu vyetu ambavyo ni mimi na yeye.
Okay.
Yeah, sio mambo ya mahusiano yake na yeye au mahusiano yangu na mimi na mtu wangu, hapana.
Na sasa turudi kwenye issue ya biashara, hayo mazungumzo yenu ya biashara. Mwenzako umefanya Umeupiga mwingi tena, boda la Masaki hapa katikati.
Umeupiga mwingi. Swa umeupiga mwingi.
Hivi ndio vitu ambavyo uongo mbaya, Wema mimi mwenyewe nampenda, wote tunampenda. Watu wana No, sababu ni rafiki yako.
Ache kumuongelea, simuongelee Wema. Saloni.
No, ni rafiki yako. Watu wangetegemea hichi tunachokiona hapa, Pengine
Maybe angefanya yeye.
Kabisa.
ingekuwa ni yeye, wewe ndiyo, lakini na yeye pia angekuwa nacho kama hichi.
Hapana Wema kwa sababu tayari ana biashara zake, ana vitu vyake anafanya. Kwa hiyo vitu vinaenda.
Biashara gani Nancy?
Ana kukuzi Wema Sepetu ana nini?
Wewe hiyo cookies wewe mama ya mwisho umeiona lini?
Mbona zipo? Mbona anaposti?
Amemuoji nani?
Mbona zipo?
Tunaongea tu kwa upendo.
Anaposti. Zipo anaposti.
Lini umemuona nani?
Kwa sababu
Zipo zinaenda.
Mbona imesimama?
Hamna, ipo inaenda.
yeah. Nancy wewe una
Hata hivi tunajua yuko kwenye nini, kwenye campaigns. Kwa hiyo yuko
yeah.
Now you are talking.
busy.
Yes.
Yeah.
Yes.
Hapo kwenye kampeni
Kwa hiyo yuko busy na campaigns.
Hapo sawa.
Kwa hiyo lazima awe na time. Huwezi kufanya vitu viwili.
wateja wanazidi kumiminika.
Mteja wetu.
Mtoto wako amekuwa eh? Mtoto wako na Country Boy amekuwa, Country Boy.
Acha mama pembeni.
Mke wa mtu.
Muolewa.
Mzungu ataniua.
Wewe. Hivi mzungu amekuwa.
Kwa hiyo Country Boy basi.
Mwanangu.
Country boy sasa.
Mbona siku nyingi. Mshikaji wangu tu sasa hivi tunaongea, napiga story yake.
Sema mlidumu na country.
Tuendelea. Na nani? Mimi mke wa mtu, kwani umuongelea mtu mwingine?
Alafu walitaka mpaka kufanana na Country.
Sana penzi lao lilikuwa shata shata.
Kabisa.
Vibaya.
Kasta.
Alafu mbona kama vile bado kuna unampenda country?
Kasta mwambie nani?
Wewe. Haupo comfortable tukimwongelea country.
Hapana, kwa sababu
Maelekezo.
Asante.
Kasta, kamete kasta.
Akija Country mwambie aishie nje.
Tunaelewa.
Kimeumana.
wewe mwacheni, acheni. Mimi mke wa mtu kweli tu, mwacheni ni
Umesema mke wa mtu. Umesema mke wa mtu. Hongera.
mind kishenzi. Asante.
Anajua Kiswahili mmeo?
Mungu anaongea Kiswahili pia.
We, basi kazi tunayo.
Wewe, mume wako anaitwa nani? Hongera. We are happy for you. Hongera. We, she looks
Thomas.
Tomazi.
Ndio yule ambaye tumemwona kwenye video za uzinduzi.
wow.
Kijana, wengine waga wanaendaga kwa wazee.
Sio kijana mume wangu bwana, sio kijana.
Mzee.
Ah, sio mzee. Kawaida.
Sema waga. Tunakunywa chochote tu. Sikiliza, maswali mengine tusiulize kwa nguvu. Sio wafanyakazi wake. Sikiliza, mbona wadada wengi wanaendaga kutafuta wazungu wazee?
Wazungu.
Siri ni nini? Nasikia wanasemaga wanasubiri, wanakuaga wanachukuaga wale ambao wana siku chache za kuishi ili wakifa wanawaachia mali.
Nasikia kuna pendekezo lake jamani.
Nasikia.
Sijui mimi mwenyewe mume wangu mtu wa makamu, sio mzee, sio
Yaani inakuwaje wale wanawapata wazee na wewe umempata kijana?
hata wangu ukikompea umri wangu na yeye ni mzee. Kwa hiyo kwani mzee anaanza miaka mingapi?
Ngoja subiri. Kwa nini wale wanakutana na wazungu wazee?
Mzee anaanza miaka mingapi? Mzee anaanza miaka 40.
50 sio kweli.
50.
Mzee miaka 50.
65, 70 huko.
65 70. Kwa hamja.
Kwa nini wale wanachukuaga wazungu wazee alafu wewe uko na mzungu wa makamu? Yaani ni kwamba ndo wewe unalipa sana.
Kulipa vipi?
Eti. Si mvuto.
Eti.
Amna bwana, ni kila mtu na choice yake. Maisha ni chaguo.
Okay.
Mimi mwenyewe napenda watu wazima sana.
Hongera, nasikia una
Asumbue, hana stress eh.
Stress, washamaliza vitu.
Naona ndio maana Country Boy kaachwa.
Hata niua.
Hii ina maana gani kwako binti, sio mdogo wa makamo lakini unajitafuta mrembo. Wengine tungetegemea kwamba ungekuwa bado ni mtu wa mabata, kusafiri, kula bata kwa wingi na nini.
Bata mbona anakula sana tu.
Ndio.
Sana tu.
Lakini sasa wengine wanajisahau, wanakula bata wanajisahau. Wewe unawezaje hivi kubalance na kukumbuka kwamba kuna vitu vya msingi vya kufanya?
Mimi naweza kubalance. Hiyo ndo tofauti yangu. Mimi naweza kubalance, lakini unajua kila mtu na maisha yake aliyochagua. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu fulani hawezi nani kusema au nini. Kwa hiyo ni kila mtu maisha yake anayojiandalia maisha yake mbele. Kila mtu anajua anachotaka katika maisha. Kwa hiyo ukijua unachotaka katika maisha unaweza kubalance pia.
Na hapa huduma ya chini kabisa gharama yake ni shilingi ngapi?
Tuna huduma hadi 10,000, hadi 5,000.
We, ambao ni huduma gani?
Kweli. Nisha. Huduma 5,000.
Huduma 5,000 ndio ya nini? Ya kutinda nyusi. Wow, hongera sana.
Na nywele za mkono tunaanzia 5,000 pia.
Nywele za mkono ya kusuka.
Nywele za mkono.
Tunasuka. Hizo dread tunafanya.
Kuosha.
Kuosha.
Mai kama nakuona.
Yaani umejuaje kutengeneza shape vipi?
Kucha tunaanza hadi za 10,000 hadi mkono. Hata tuna ya bei.
We.
Kutengeneza shape kwa njia ya massage.
Ipo kuna vitu.
Uko serious? Mimi nikajua umeongea tu.
Kule kuna chumba, kuna fresh.
Wewe unatengeneza shape kwa njia ya massage.
Mai ikabidi tujaribu.
Inakaa vizuri kabisa. Mimi nataka wanichonge.
Waiongeze.
Wanichonge kiuno.
Nancy, mi mteja wako.
Kabisa.
Niamini mimi.
Utoke kama mdori.
Yaani hapa ni chongeki.
Una watoto wangapi?
Moja.
Mmoja.
We, wa kike wa kiume?
Yule pale.
Muongeze. Hey!
Mbona mkubwa?
We, kweli? Huyu mwanao?
Eti.
Uongo nakataa. Anafanana Pogba ujue.
Pogba, yes, thank you.
Yes.
Kidogo niseme hapana Pogba sana.
Kweli Nancy?
Mkubwa sana. Ana umri gani?
Wow.
Ana miaka 18.
18.
18. Anaishi wapi?
Mnyamwezi kabisa.
Yuko Germany.
Anacheza mpira au afanye?
We.
Anacheza mpira.
Nilijua tu.
Wewe.
Anacheza mpira.
Sasa.
Hongera sana.
Hongera
Una mpango wa kuongeza?
Hapana.
Mzungu sasa itakuwaje?
wewe.
Mzungu tunaishi tu.
We.
Umejifunza nini ambacho unaweza kuambia wanawake wenzako hapa?
Kujipenda, kujithamini na kujitambua.
Sawa.
Ile mamai.
Juma sijui kaniua huko juu. Hivi Juma wewe.
Mimi nimemuua.
Hivi wewe Juma, wewe Juma hujaniacha.
Mimi sijakuua.
Juma hujaniacha. Yaani umekaa huko, yaani.
Sasa basi, sasa hivi ukitaka kutoa habari, fanya hivi kitu.
Basi haya.
Sasa sikiliza, ulikuwa unazungumzia kuhusiana, bado umeshamuona Nancy. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na visa la Nancy.
Eti.
Kani office.
Kakuombe. Japo kuna la kujifunza hapa.
Yes, kuna kubwa la kujifunza kupitia huyu binti, maana ni binti pia ni mama la,
Of course, lipo. Kabisa jamani.
Yes.
ameacha shughuli zake, anafanya anakula bata kama ulivyomsikia hapo, anakula bata na nini, lakini anawaza kesho yake, anafanya
Kabisa, kabisa.
Akili mtu wangu.
Itakuwaje?
maendeleo.
Teknolojia, teknolojia.
Marafiki zake, cha kuwakumbusha, marafiki zake ni mastaa hawa ambao umewaona kawataja, nao kuna kitu cha kujifunza, sio
Jamani.
Hivyo.
kwa ubaya, maana tukiwaambiaga ukweli unaona kama tunawachukia.
Jamani.
Tusije tukawagombanisha.
Kwani tuna ugomvi?
Mnamsema Wema tu jamani, sikashazungumza Wema ni nini?
Jamani.
Wema sipo na mama.
Kashasema we Wema wangu,
Mimi Wema hata simsemi.
Yes.
Wema ana nidhamu.
Simsemi Wema.
Wema binti mzuri. Wema smart.
Napompenda. Tanzania nzito.
Yani, hey.